Kwingineko, mara nyingi wasichana wanaopachikwa mimba wakiwa na umri mdogo huishia kukosa elimu na kukata tamaa maishani. Lakini katika kaunti ya Kwale, wasichana waliojifungua wakiwa na umri mdogo wamekuwa wakiokolewa na kurejeshwa shuleni na wengine kupewa mafunzo ya kiufundi ili kukimu mahitaji yao na ya watoto wao. Lawrence Ng'ang'a ameandaa taarifa ifuatayo.
Riziki Amani siyo jina lake halisi. Anaendelea kuandaa kashata, simsim na vitafunio vingine. Hizi ni bidhaa anazouza mtaani ili kujikimu yeye na mwanawe wa umri wa miaka 2.5. Riziki alijifungua mwanawe baada ya kufanya mtihani wake wa darasa la 8 na baadaye kuozwa kwa lazima kwa aliyempachika mimba hiyo kabla ya kuokolewa kutoka minyororo ya ndoa ya utotoni. Hali hiyo ilibadili mkondo wa maisha yake.
So nilikaa hapo kama miezi 6-7, nikaona pia hapo maisha ni magumu, ikanibidi niongee na wazazi wangu waniridhie, wanirudishe kwetu nyumbani.
Ilimbidi kutafuta ujuzi wa kutengeneza bidhaa hizi ili kujipatia riziki ya kila siku aliposhindwa kuendelea na masomo yake baada ya kuwa mzazi akiwa na umri mdogo.
So kwenye Sauti ya Wanawake wakatupea mafunzo yao, wakatufundisha jinsi ya hizo biashara, wakatuweka free. Basi nikafuata masomo yao. Alhamdulillah, nashukuru yalinifaidisha.
Hali ni sawia kwa Sofia Furaha, vilevile likiwa jina la kupanga. Hapa Sofia ni mjuzi wa ushonaji nguo, ujuzi aliyopata kutokana na mafunzo na ushauri wa mashirika ya Equality Now na Sauti ya Wanawake Pwani. Ana mtoto wa miaka 2 anayemlea kutokana na kazi hii. Sofia pia alipata ujauzito akiwa na umri mdogo shuleni.
Walikuwa tu wakitupatia guidance counseling. Kila mwezi tunaweza enda mahali tukaenda tukapewa mawazo mengine. Alafu pia pesa za biashara naona pia zilitoka mwa mikononi.
Zaidi ya kilomita 80 kutoka waliko Riziki na Sofia, huyu hapa mwanadada tunayembandika jina Tima Neema. Alijifungua mwanawe akiwa kidato cha pili baada ya kupachikwa mimba na jamaa aliyemhadaa na kuozwa kwa muda kabla ya kurejea nyumbani.
Sio kwamba ukiingia mimba ama ukizaa nyumbani ndio mwisho wa maisha yako. Unaweza endelea mbele ukawa mpaka ukawa mtu mzuri.
Visa hivi vinaashiria hali ya jinsi wasichana wa umri mdogo wamekuwa wakiingia kwenye mtego wa kuwa wazazi wakiwa wadogo na hatimaye kukata tamaa maishani. Shirika la Equality Now na Sauti ya Wanawake Pwani wamekuwa wakiwaokoa wasichana waliojipata kwenye hali hii na kurejeshwa shuleni. Wasioweza kurejea shuleni wakiwa na nafasi mbadala ya kupata mafunzo ya kazi za mikono na mtaji wa kuanzisha biashara. Jamii na wazazi wakishauriwa kutowatelekeza wasichana wao.
Unakuta kwamba yule mtoto wa kike anapopata ujauzito inakuwa kwamba ni mzigo zaidi kwake, inakuwa kwamba yeye tayari ana mtoto na anakuwa mlezi. Kwa hivyo inabidi kwa kipindi fulani atakaa nje ya shule ili amzae yule mtoto amlee. Alafu wakati mwingine jamii nayo inamtenga, maana anakuwa mzigo kwa wazazi. Wazazi nao wanasema kwamba huyu mtoto mrejeshe kwa mumeo aliyekupatia ama aliyekupatia ile mimba. Alafu nakuta aliyemtia mimba pengine pia ni mtoto mdogo, ni kijana ambaye pia hana uwezo, hajamaliza shule. Kwa hivyo nakuta yule binti anabaki na shida nyingi sana.
Na wasichana wetu kama wale ambao walipata mimba na walipata mimba wakiwa shule, tuna advice wakizaa wakimaliza warudi shule, wazazi wabebe watoto. Huwa tuna advice sana wakina mama.
Maafisa katika idara za watoto na elimu wakitaka jamii kuhakikisha visa hivi vinakomeshwa kwa kuchukua hatua zinazotakikana wakati watoto wanapodhulumiwa.
Utakuta ya kwamba baadhi ya wazee wanakaa chini na wanatatua mambo ile kitamaduni ambayo ni kinyume cha sheria. Ninatumai suluhisho la mwafaka ni kwamba ni kuwahamasisha ya kwamba ni kinyume cha sheria, ni kwa sababu sheria imeweka wazi ya kwamba mambo ya dhuluma za kingono lazima zitatuliwe kotini.
Lakini ndani ya mwaka huwezi kosa visa kama vitatu vinne vya mimba za mapema ambazo zinaripotiwa katika ofisi zetu, na kile ambacho huwa tunaendelea kufanya ni kwamba tunahakikisha kwamba tunawasisitiza walimu pamoja na wazazi na washikadau mbalimbali ili kuona kwamba wasichana hawa hawaachi masomo yao kwa sababu wamekuwa wajawazito.
Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali, na visa vya wasichana hawa vinaashiria jinsi walivyopiga moyo konde na kutokata tamaa maishani, na sasa wanajikimu wao Na wanao. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.